Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana, mambo vipi? Karibu tena ndani ya PMTV. Mimi ni Juice Julius na hii ni PM Sports Update, ambapo kutokea kwa wanamsimbazi, kocha wa Simba Abdelhak Benchikha amebadili gia usajili kwenye timu hiyo na sasa amesema anataka kupata wachezaji bora wazawa na wawili tu wa kigeni. Simba ilikuwa inatarajiwa kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha hili dogo, lakini taarifa zinasema kuwa kocha mkuu wa timu hiyo anataka wachezaji wawili pekee kutoka nje ya nchi. Na chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya kikosi hicho kinasema kuwa kocha huyo anataka wachezaji wawili kwenye dirisha hili dogo, ambaye mmoja ni mshambuliaji na kiungo mkabaji, lakini akiomba aongezewe nguvu kwa wachezaji wa ndani. Benchikha ambaye ni raia wa Algeria mwenye misimamo mikali amesema hataki kumwona mchezaji anayesajiliwa kwenye timu hiyo ambaye atakuwa hatumiki kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Nikimnukuu chanzo chetu alisema kwamba kocha ameshatoa mapendekezo yake, lakini ni tofauti na wengi walivyokuwa wanafikiri, kwani amesema apewe angalau wachezaji wawili wa kimataifa kwenye dirisha hili, lakini wawe ni wale ambao hatawatumia kwenye ligi ya mabingwa. Yani hataki asajiliwe mchezaji ambaye hatatumika kwa msimu huu. Anasema tageti yake kubwa ni kufika kuanzia robo fainali ya ligi ya mabingwa na kuendelea, hivyo itakuwa haina maana kama atasajiliwa mchezaji ambaye tayari ametumika msimu huu. Hicho ndicho ambacho alikisema chanzo cha taarifa hii. Lakini kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka Afrika, CAF, mchezaji akiwa ameshatumika kwenye michuano ya CAF msimu huu, akihama kwenda kwenye timu nyingine hana nafasi ya kutumika kwenye timu yoyote ile kwa msimu huo. Na kocha anaamini kuwa wachezaji wazuri wanaweza kupatikana, lakini sio sawa na kipindi cha dirisha kubwa. Hivyo anaamini maboresho makubwa ya kikosi yatafanyika kuanzia Julai mwakani. Hata hivyo, ameitaka Simba ihakikishe wanafanya usajili mzuri wa ndani, huku ikionekana kuwa anaweka nguvu pia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaanza kurindima hii leo. Lakini tangu Benchikha ametua nchini, wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Simba wamefanikiwa kucheza, huku kila mmoja akionyesha kiwango chake. Timu hiyo kwa sasa hivi ipo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoanza leo visiwani Zanzibar, huku ikiwa kundi B pamoja na Singida ya Tanzania Bara, APR kutoka nchini Rwanda na JKU ya visiwani Zanzibar. Hiyo ndio mipango ya Abdelhak Benchikha. Anatarajia zaidi kusajili wachezaji kutoka nje ikiwa imetimu mwezi Julai mwakani. Swali ni moja, atafika? Tuandikie maoni hapo chini, alafu nami nitakuja kuyapitia hapa hapo baadaye. Mimi ni Juice Julius, hii ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ, lakini usisahau kuendelea kujiunga na PMBet kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kuna zawadi nyingi sana kali na za kijanja zinakungojea wewe. Pikipiki, magari na pesa vipo vya kutosha vinakungojea wewe kufanya uamuzi sahihi.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,